Anaweza katokea kama Mzize.
Hakuna.
Kwa nini nakwambia hivyo?
Ah.
Kwa sababu moja, wamepita mafuadi wengi wakina Samatta, tukatai subiri basi kwanza.
Ah. Kina Boko. Ah, ah.
Sasa mbona una nani yani wamepita wakina Samatta wamefanya vizuri, hatuwezi kukataa.
Ah. Ah.
Wamepita wakina Boko wamefanya vizuri, hatuwezi kukataa.
Ah.
Wamepita wakina Ngasa wamefanya vizuri, hatuwezi.
Mm.
Lakini kwamba kwa mara ya kwanza tunapata kizazi kipya ambacho hata mwanangu Faisali anashuhudia kwamba Mzize kashinda goli mbili kwenye mechi moja Taifa Stars.
Ah. Ah. Mm.
Si umenielewa?
Mm.
Haijawahi kutokea forward yoyote kushinda goli mbili katika mechi moja. Na ilibakia alimanusura aondoke na mpira. Yaani angekuwa ndo mchezaji wa kwanza kushinda magoli matatu kwenye mechi moja na kuondoka na mpira.
Hii inakuwa ni taswira ya namna gani kwa Clement Mzize kwa sababu anahusishwa na vilabu vingi hivi sasa?
Yaani ni kwamba yani taswira inayokuja ni kwamba watu waendelee kuongeza hela.
Ah.
Taswira yake watu waendelee kuongeza hela kwa sababu thamani yake inazidi kupanda kila siku, kila kukicha thamani inapanda.
Ah.
Kwa sababu kiangalia Ally Kamwe alisema kwamba thamani ya Mzize ni bilioni 8, lakini ukiangalia kwa performance ya leo kiwango kimepanda ni bilioni 10.
Ah. Mm. Bila bilioni 10 ya mmuuzi.
Bila bilioni 10 bwana, baki Young African tuna shida na wewe na tuna kazi na wewe.
Ah. Wanasema mechi zote hakufunga lakini leo tu ndo kamotea.
Ujue nikwambie kitu kimoja, yani wa upande wa pili walikuwa wanaongea sana, mimi nisikufiche.
Ah. Ah.
Wa upande wa pili walikuwa wanaongea sana kwamba Fuad gani hafungi magoli, lakini leo wamewanyamazisha kusema kwamba mimi ndo striker niliyebaki wa kizazi kipya kilichopo hiki cha Mama Samia.
Ah. Ah.
Kwa nasema kwamba yote kwa yote Mzize kafanya vizuri, katusaidia Watanzania, tumepata na furaha. Kila Mtanzania yote ambao amevaa jezi ya Taifa Stars kaburudika, na ambaye hajavaa jezi ya Taifa Stars naye kafurahi.
Goli la kwanza anafunga Clement Mzize, assist inatoka kwa Idi Suleiman Nado. Kwa upande wa Idi Nado katika mechi hizi mbili ambazo amecheza, umeonaje performance ya Idi Suleiman Nado, mchango wake kwa ujumla katika timu ya taifa ya Tanzania?
Yaani wachezaji wote wamecheza vizuri kwa sababu gani?
Mm.
Yaani sio Nado tu peke yake, toka mashindano haya yameanza, toka kabla ya mashindano, toka ameenda Misri kuweka kambi.
Mm.
Sijajua Morocco kawaandalia kitu gani kule Misri mpaka wamerudi na moto wa design, kwa sababu hakuna Taifa Stars ambayo tuishi kushuhudia kama hii ya Morocco.
Mm. Mm.